Lakini kundi la pili la ndoto, Mtume akasema farruya minashaitani, mtu anaweza kulala akaota, lakini ikawa kile alichoota ndoto yake inatokana na shetani. Na mara nyingi shetani huwa anawaotesha watu ndoto mbaya kwa ajili ya kuwatia hofu na wasiwasi. Na mara zote mwanadamu anapoingiwa na hofu, mwanadamu anapoingiwa na wasiwasi, shetani ndiyo anapata uwezo wa kupitisha yake, kama ambavyo mchawi anapata urahisi sana wa kumchezea mtu mwenye wasiwasi mwingi na mwenye hofu nyingi. Wakati mwingine unapokuwa jasiri, hata kama hukutumia dawa, mchawi huwa anaogopa kukuchezea. Lakini ukishakuwa muoga na ukawa na wasiwasi mwingi, mchawi ndipo anapopata fursa ya kukuchezea wewe. Kwa hiyo mara nyingi sheitani huwa anawaotesha binadamu ndoto zinazotisha, ndoto zinazoingiza hofu kwenye nyoyo zao na wasiwasi mwingi, ili apate fursa ya kuwachezea. Kwa hiyo hilo ni fungu la pili la ndoto.